Gundua hilo nalo tumeigundua, si acha tu exhaust kukata pikipiki, vile vile kupiga honi, hata hilo tu ya exhaust ya pikipiki ambayo nayo inaleta kero sana kwenye mitaani au barabarani. Lakini acha hiyo tu, hata kupiga honi ovyo bila sababu zote za msingi. Kuna watu wengine wanapiga mafataki. Utaratibu wa kupiga fataki lazima muombe kibali, labda uruhusiwe. Pamoja na mambo mengine yote ya dunia ya ustaarabu tutayazingatia hayo. Wale ambao hawatapenda kufuata dunia ya ustaarabu sisi tutawashughulikia kwa sababu sheria ziko wazi.
Kwa hiyo kamanda, kwamba ni marufuku kupiga honi mjini hovyo hovyo ile.
Tunasema kupiga honi ovyo ovyo, sio kupiga honi, kupiga honi ovyo ovyo ambayo inaweza kusababisha kero kwa watu wengine. Kama unapiga honi kwenye geti ya nyumba yako, kuna tatizo gani? Wananchi nao wafuate sheria za usalama barabarani, sio magari tu. Lakini la tatu, kwa kanda hii ya Ziwa, mara nyingi sana watu wanapenda usiku wanyamakazi, punda, ng'ombe, mahwelbaro haya yanatembea barabarani, nayo mara nyingi sana yanasababisha ajali kwa sababu yanakuwa hana taa, hana nini. Ni kuwasihi sana hao watumiaji wa barabara wote kwa ujumla wao, wale wadau wa barabarani watii na wafuate sheria za usalama barabarani. Hilo kwanza. Lakini la pili, maisha ya kawaida. Mwisho wa mwaka mara nyingi kuna matukio mengi sana ya uhalifu. Wengine wanasema kwa lugha ya kijinga, wanasema eti wanatafuta hela ya sikukuu. Sasa tumejipanga kwa hilo, tumeimarisha doria na nyie ni wakazi wa Geita mmeona kwa Ijumaa kuamkia Jumamosi kuna fujo zimefanyika, mmeziona, nadhani mmeziona, nitaendelea nazo kuhakikisha wananchi wa raia mwema wa mkoa huu wa Geita kwa ujumla wao wanamaliza sherehe zao vizuri. Lakini la tatu, swala la burudani. Mara nyingi sana siku za sikukuu watu wanapenda sana kujaa maeneo ambayo hata mara moja hawajawahi kuzoea. Tunawasihi watu wenye kumbi za starehe na maeneo mbalimbali yaliyopo hapo kwamba wafuate, wasiingize watu wengi kwa sababu ya kipato, ili wapate fedha, wasiingize watu wengi kuzidi uwezo wa kumbi zao za starehe. Lakini nyingine, watoto wengi wanapenda wanapotea siku za sikukuu, wengi sana. Tunawasihi wazazi, nyumba zao, makazi, zisiache nyumba bila ulinzi wa aina yoyote ile. Wana tabia kutoka wote kwenye nyumba kurudi, hapana. Wahalifu wapo, wanakosa fursa tu ya kufanya uhalifu.